Shoga yangu,
Niambie.
nimeona leo nije nikuulize shoga yangu siri ya mafanikio yako, maana kila ukipita shoga yangu nakuona una melemeta, ila ukipita nakwambia nakuona una waka waka. Nasema mimi bwana leo tabidi niende nikamuulize wewe kama shoga yangu, kama jirani yangu, kama mwanangu. Nikasema haiwezekani, yaani leo ninakuja kukuuliza mimi unipe siri ya mafanikio yako, maana nishachoka. Unavyoniona hapa nimepaka kila aina malosheni, mavitu tofauti tofauti. Leo makovu yanakwisha, madoa yanakwisha, vipele vinaisha leo, baada ya siku 2 hivi, siku 2 vinarudi yanarudi. Kwa hiyo nikasema nije nikuulize mwenzangu, unatumia nini siri ya mafanikio yako?
Kwanza shoga yangu nikupe pole kwa kuhangaika sana na makemikali hayo malosheni yanayochubua, nikupe pole. Umeiona hii?
Mm.
Ni sabuni wanaita Chikichi. Sabuni hii ni nzuri, inaweka ngozi inakuwa soft. Umeniona nilivyo?
Mm.
Ngozi inakuwa soft, inaondoa chunusi, inaondoa madoa madoa sugu.
Mm.
Hebu mtizame kwanza vizuri, umeniona? Yaani sabuni kwanza ina povu, ukioga ngozi inakuwa laini, inateleza.
Mm.
Hem, shika kwanza.
Chikichi. Na inaonekana nzuri.
Ni nzuri.
Sasa hii shoga yangu mimi ningetaka kuipata naipata wapi?
Namba hizo hapo chini kwenye hilo box hapo, unawapigia wanakuletea popote ulipo, tena kwa bei rahisi.
Eh? Kweli eh? Ngoja kwanza.
Na nina kitu kingine hiki hapa shoga yangu.
Aha.
Umeona haya mafuta? Ni mafuta mazuri sana, yanaondoa chunusi, yanaweka ngozi inakuwa soft, yametengenezwa na chikichi, hayajatiwa kemikali yoyote. Kwanza ukipaka ngozi yako inazidi kuwa laini. Kama ulikuwa sijui na chunusi na madoa na nini, vyote vinatoka.
Mm?
Yaani mafuta mazuri sana, ngozi inakuwa laini.
Ngoja niyapige picha kwanza.